Huu ni mwezi wa upendo na kila mtu ni mshindi wa tatu mzuka. Milioni 1 kwa ajili yako na milioni 1 kwa ajili ya umpendaye.
Kuanzia sasa kituo cha radio cha Magic FM pamoja na kituo cha runinga cha Channel 10 ni mali ya Chama cha Mapinduzi CCM. Ni baada ya kampuni iitwayo Africa Media Group kununuliwa na Chama cha Mapinduzi. Na jana Rais John Magufuli alikwenda katika ofisi za Africa Media Group ambapo ndipo kunapatikana radio ya Magic FM pamoja na Channel 10 na kuzungumza na wafanyakazi mbalimbali katika maadhimisho ya miaka 42 ya kuanzishwa kwa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo jana alienda pale kama mwenyekiti wa CCM, mwenyekiti wa chama hicho, kwa ajili ya kuwafahamu wafanyakazi wa pale na kuzungumza nao, kwa sababu sasa hivi Channel 10 pamoja na Magic FM zitakuwa chini ya CCM. Kwa hiyo hapo maana yake ni kwamba hata sera itabadilika na itakuwa zaidi inahusiana na CCM ambayo ndio inatawala serikali, kwa maana chama tawala hapa nchini Tanzania ni CCM. Kwa hiyo hata mwelekeo wake utakuwa unaendana na chama tawala. Lakini amesisitiza kwamba pamoja na wafanyakazi wengine labda wanaweza akawa katika vyama vingine, wanaweza akawa Chadema, wanaweza kuwa CUF, hiyo sio issue. Amesema hapa namnukuu alipokuwa akiongea, nimeambiwa kuna wafanyakazi 99, sifahamu vyama vyenu, lakini ninyi ni Watanzania, uwe Chadema uwe CUF uwe huna chama, hapa mmekuja kufanya kazi. Hongereni sana, hilo napenda kuwathibitishia, tutaendelea kufanya kazi kwa pamoja. Kwa hiyo nadhani hilo amewaweka wazi kabisa kwamba msiwe na wasiwasi. Nafahamu wengine mnaweza kawa mna mapenzi na vyama vingine, lakini hiyo sio sababu ya kuondoa na kuwaleta makada tu kufanya kazi katika redio hii ama TV hii. Lakini pia jana Rais Magufuli aliahidi kwamba ataongeza nguvu zaidi katika vituo hivyo, kwa maana viweze kufika mbali. Alisema kwamba ni vituo ambavyo vinatakiwa kuonekana kimataifa. Kwa hiyo nadhani wataongeza nguvu zaidi na kuongeza mitambo. Hapo hapo jana aliahidi kuwapa shilingi milioni 200. Ni pesa ambayo itawafikisha sehemu, japo sio pesa nyingi sana katika masuala ya vifaa, makamera, sio ni nini, lakini nadhani kutakuwepo na mabadiliko kwa kiasi kikubwa, kwanza katika content yake, lakini pia katika ubora, kwa sababu tayari wameshapata support kutoka Chama cha Mapinduzi ambao watawekeza pesa nyingi zaidi kuhakikisha kwamba zinakuwa ni radio na TV zinazofanya vizuri. CCM imepata radio nyingine na TV, lakini pia ifahamike kwamba CCM inamiliki kituo kingine cha radio cha Uhuru FM na gazeti la Uhuru. Kwa hiyo chama kimejidhatiti kwa mpango huo. Wewe una mtazamo gani kuhusiana na hili? Unadhani Channel 10 na Magic FM zitaendelea kuwa bora? Je, utaendelea kuzifuatilia? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.